Kupunguzwa kwa bei ya unga wa ugali, wakisema ni njama ya kisiasa ya serikali kuwahadaa Wakenya ili wampigie kura Raila Odinga. Wameendeleza kampeni katika kaunti ya Nairobi. Viongozi hao wameshutumu serikali kwa kutochukua hatua za kuwapunguzia Wakenya gharama ya bidhaa za kimsingi na kudai kuwa hali hiyo ilisababishwa na vita nchini Ukraine.
Ati bei ya unga imeenda juu kwa sababu ya vita kule Ukraine. Si vita inaendelea bado Ukraine? Si leo wamesema watateremsha bei ya unga, kumaanisha ile ilikuwa anatuambia ati mambo ya Ukraine ilikuwa tu ni ufala, ilikuwa tu ni kutuhadaa. Wanasikiza njaa kwa redio, wanaona njaa kwa TV, hawajui kulala njaa ni nini. Ndio unaona wanazubaa mpaka unga inafika shilingi 200. Ndio wanakuja na mambo ya nyuma nyuma, ati wanatutega mambo ya uchaguzi. Sisi tutachukua unga, lakini kura tutapiga kwa mpango ambayo ni mpango ya kuhakikisha kila Mkenya ako na chakula.
Wacha kudanganya watu na kushukisha bei ya unga peke yake. Shukisha hata bei ya mafuta, shukisha bei ya mchele, shukisha mpaka ya chumvi na ya petroli, sababu tunajua mpango wenyu ulikuwa ni kupandisha bei ya unga, muhonge watu na unga ya relief ya serikali. Sasa imekwama, mumeshukisha ya unga.
Opinion poll itakuwa tarehe 9 in the next 20 days. Ni Wakenya wataamua. Don't waste your time kutumia magazeti kuharibu jina ya IEBC. IEBC haipigi kura. IEBC huhesabu kura. Wale wanapiga kura ni mamilioni ya Wakenya na watapiga kura tarehe 9 mwezi wa 8.
We are sure of one thing. We are sure of victory. What we want now is a decisive victory. Victory is there, but we want a decisive one. Hebu nione kama